Bwana Yesu anamuita Herode mbweha, wala hakumtukana. Roho iliyokuwa ndani ya Herode ni roho ya mbweha. Kwa hiyo Yesu alisema mwambieni yule mbweha, kwa sababu Yesu anaangalia rohoni. Yesu ameona rohoni kwamba huyu mnayemwita Herode mimi namuona tu ni mbweha, kwa sababu ndani yake ana roho ya mbweha. Sasa wenye roho za mbweha wapo wengi hata leo. Utawajuaje hao watu wenye roho za mbweha? Angalia kwanza tabia ya mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye tabia ya mbweha wana roho ya uuaji. Wenye tabia ya mbweha wana roho ya uharibifu. Wenye tabia ya mbweha ndio wale ambao mnakuwa na urafiki siku moja, halafu siku ya pili ni mnafiki, anageuka adui. Hujai kuona watu walikuwa marafiki sana, alafu baadaye wakageuka maadui wakubwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mmoja ana roho ya mbweha. Sasa Yesu anapomwita huyu mbweha ni kwa sababu kweli ni mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya mbweha ni roho ya usaliti. Sasa ujihadhari na watu wa namna ile, utawajuaje? Utaona tu ni mtu ambaye ni msaliti. Mnakubaliana jambo fulani, baadaye anageuka. Anakuwa rafiki, baadaye anageuka. Anakuwa mnashirikiana naye kwa upendo wote, mnashirikiana naye kwa mambo mengi ya kimungu kweli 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 kabisa, lakini baadaye anageuka, anakuwa mbogo, anakuwa adui mkubwa, anakuwa ni mtu ambaye anasema mabaya kwa ajili yako kwa uongo. Wako watu wana roho za mbweha, ndio maana huyu akasema mwambieni yule mbweha. Unadhani Yesu alikuwa mjui jina kwamba huyu anaitwa Herode? Alikuwa anamjua, lakini akasema huyu ana tabia gani? Kila ambacho kiko ndani yake hicho ndio kinamtambulisha kwamba huyu mnayemwona ni Herode, huyu ni mbweha. Sasa wako watu wenye roho za mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa vijana ndo mnahitaji kujihadhari sana.
Haleluya.